Nimewahi kupata malalamiko kutoka kwa baadhi ya ndugu maeneo yetu hapa Buzebazeba au jiji kwa ujumla. Anapokuja mtu kutoa muhadhara au darsa, kapata simu baadhi ya watu na baadhi ya watu wengine kukutana nao na kufanya tahdidi kwa baadhi ya mashekhe ambao wanaotoa darsa katika msikiti wetu au Masjid Salafia hapa Buzebazeba, jambo ambalo kusema ukweli linatushangaza na linatupa gagaziko. Tunashindwa kuwafahamu hawa watu nini ambacho wanachokusudia, kwa sababu tukiwa sisi hapa msikitini kazi yetu ni kulingania watu, kuwakataza maovu na kuwaamrisha mema. Likiwa jambo ovu limekugusa, unachotakiwa kufanya ni kubadilika. Na ikiwa labda wewe ni shekhe, una elimu ya jambo lile, pia unachotakiwa kufanya, unatakiwa ukae ufanye bahthi, uingie msikitini kwako, ulifafanue lile jambo kwamba hili sio ovu bali ni zuri kwa mtazamo huu na huu na huu na huu na huu. Au ukiwa utataka kukutana na muhusika aliyesema, basi ukutana naye kwa lugha zilizokuwa nzuri. Mwite kama ndugu yako msomi, kaeni chini, funieni vitabu, onyeshaneni yale ambayo yanatakiwa kuonyeshana. Haya ndiyo mafunzo ya Kiislamu. Sasa kinyume chake, mtu anakuja kwa vitisho kwamba mimi ni shehe wa kata mathalan, naweza nikamzuia fulani asiongei msikitini, au naweza nikafanya jambo fulani na mambo yanayofanana na hayo. Kimsingi maneno haya hayatakikani katika hii njia yetu ya dawa, ni maneno yasiyofaa. Shekhe wa kata kwa maana ya kiongozi, hujapewa cheo hicho ili iwe ni fimbo ya kuwapiga watu. Ni cheo cha kuwasimamia watu na kuwasaidia katika mambo yao yanayohusiana na dini. Lakini wewe sio malaika pia. Unaweza ukawa ni shekhe wa kata ukateleza, kwa sababu dini yetu ni dini ya usawa, ni dini ya uadilifu. Haikosea shekhe wa kata, kosea shekhe wa wilaya, kosea shekhe wa mkoa, basi dini inamuongoza na yeye anakuwa ni mwenye kufuata yale maelekezo ya dini. Kama atakuwa na kinyume chake, basi analeta, tunakaa tunajadili. Miaka au miezi iliyopita kuna kijana alikuwa anaongea masjidi wa Goma. Kuna kijana alikuwa anaongea masjidi Baraza. Kijana yule alikuwa anaongea lugha zisizokuwa nzuri. Lakini sisi kwa sababu ni vijana ambao tunafahamu dawa ilivyo, na dawa huwa haiendi pamoja, wengine watakuwa na mrengo huu, wengine watakuwa na mrengo huu, tuliona jambo la sawa tu, kwa sababu hata sisi kila siku ni vitabu vyetu, yale tunayoeleza inawezekana akawa tofautiana majirani zetu na jamaa zetu wa karibu na mambo yanayofanana na hayo. Hatukuwahi hata siku moja kumtafuta yule kijana kwa kumpigia simu, wala kumpa vitisho, wala kumzuia, kwa sababu kila msikiti una madhehebu yake, ina itikadi yake ambayo inaona wao wako sawa sawa. Wakitukosoa sisi kwa mtazamo wao, watakuwa wameona hivyo, na sisi siku ambayo tutakaopita kinyume na wao tukawakosoa, hivi ndio tutakavyokuwa tumeona ni sahihi. Kwa kila mmoja atumie busara katika kuongoza kile anachokiamini. Ama tukianza kutishana, hatutofika katika kile tunachokitafuta, sababu sote tukichimbana au mtajikuta ni watoto tumezaliwa humu, familia zetu zinaingiliana, tuna udugu, tumeoleana na mfano wa hayo. Vita hii tukiamsha itakuwa ni vita tena, itahama kwenye dini, itakuja kwenye udugu na ufamilia na ujirani na kadha, itatuharibia ule mustakbali wa yale maisha ambayo tunataka kuyaishi, ambayo mwisho wa siku tutoe hoja za sawasawa sisi masalafi na wengine watoe hoja zao, kisha zionekane hoja za sawasawa ni zipi, tuvune au wao wavune. Ndio dawa ilivyo. Hata makanisani huko Wanatoa hoja zao wanazoona wao ni sawa sawa, wanataka kutuvuna. Na sisi katika hoja zetu tunaona ndio sawa. Tunaona ndio sawa kwamba hiki tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema hili kwa sababu ni jambo ambalo limejirejea sana. Hapa sokoni tayari kuna mtu mimi kishanifuata zaidi ya mtu mmoja. Lakini juzi nilipata simu kutoka kwa bwana mmoja ambaye ana malalamiko hayo, lakini kwa bahati mbaya nikasikia alimfuata mpaka mhusika, akampigia simu, akampa vitisho. Sasa mimi nataka kusema kwamba tusiishi kwa vitisho, tuishi kwa amani, kila mmoja ahubiri neno lake. Na nchi yetu nadhani ni nchi ya amani, na sidhani kwamba hii nchi imesimama katika misingi ya kwamba ukiwa shekhe wa kata wanaweza wakaacha kusimamia kanuni na sheria, kwa sababu tulikuwa tumeshasema asiongei mtu. La, shehe wa kata atasimama kwa misingi ya kanuni na hawezi kudharauliwa katika misingi ambayo atakayosimama nayo, ikiwa atakuwa anafuata sheria na kanuni za nchi yetu. Na nchi yetu haina dini, inasimamia dini zote. Kwa kila mmoja ana sababu ya kusema kile ambacho anachokiamini yeye. Lakini la mwisho nitaka niseme, kuna swala mtu anaweza kalalamika kutajwa jina. Kama kweli wewe ni mtu wa dini, kwa nini uogope kutajwa jina? Sababu ikiwa wewe umekosea ukatajwa jina, bwana fulani kakosea hivi, simama tu useme bwana mimi sijakosea, hichi ambacho nilichokifanya ni sahihi, خلاص. Katika dini ukitajwa jina hakuna matusi. Yaani kwenye dini hii ukitajwa jina lako wala hakuna matusi. Mtume kawataja watu kwa majina. Bisa akhul ashira thakilatka ummuk. Masahaba wake anamwambia wewe una tatizo fulani, wewe una tatizo fulani. Masahaba hawakwenda popote, walijirekebisha katika yale ambayo walikosa. Mimi nitaje jina mara 1000. Kuna kijana anaitwa Sabasi kanitaja, anasema mimi mteja wake. Nimeenda kwake, sijui nimefanya hiki, nimefanya kile. Nikipata na shida kidogo anaenda ananisomea dua. Hakuna shida. Hii ndio akaamua kusema mimi sijaenda mahakamani wala polisi. Nikisema bwana amenichafua yule na kadha wa kadha. La, ile ni dawa na yeye anafanya, siwezi kumzuia. Na mimi nikishakuwa katika hii maidani naamini kabisa ni lazima nitasemwa. Kwa sababu maidani yetu bahati nzuri ni ya kusemana. Kina Sheikh Alfani walikuwa mpaka wanasifikia kusema wewe ni kafiri, toa shahada. Fulani kafiri, toa shahada. Sheikh Alfani kamkufurisha nani Ngariba kwa jina kafiri, aje atoe shahada. Si ndio wazee wetu wa mji huu? Si ndivyo? Kwani Ngariba alienda wapi? Alikwenda wapi? Hakuna alipokwenda. Walisimama watu kumtetea Ngariba. Hawakwenda mahakamani. Walisimama kumtetea Ngariba kama Ngariba sio kafiri. Yakafanyika mpaka na maandamano. Hii bado mdogo wakati huo. Kama mnakumbuka kina Sheikh Hasani simama kumtetea Ngariba. Yakafanyika mpaka mijadala. Si ndio? Mjadala kuthibitisha ni je, ni kafiri kweli au sio kafiri kweli. Mjadala ukawa umekwisha, maisha yakaendelea. Aliyekuwa anaitakidi ni kafiri, aliyekuwa anaitakidi sio kafiri, maisha afanye yakaendelea. Kwa dawa yetu sisi tunataka iwe dawa ya amani, dawa ya kufundishana. Na ndio maana hapa tunasomesha watoto wetu na watoto wasiokuwa wetu. Wanakuja kusoma hapa, wanasoma na maeneo mengine. Kubwa tulinde huu uhusiano wetu ambao kwanza tutatufanya dawa yetu tuifanye kwa amani na kwa uhuru. Lakini kutishana mji huu tumezoea kwanza. Tangu miaka hiyo serikali bado haijawa kali. Watu walikuwa wanapigana makoo na makoo. Baadhi yenu hapa naona ni wenyeji. Makoo na makoo. Mnagombana watu wawili huko, familia hii inatoka huku, familia ile inatoka huku, mnapigana michi Baadaye wanakuja wazee wanawasuluhisha, mambo yameisha. Ndivyo ilivyokuwaga hii Ujiji. Sasa haya maisha isha. Siku hizi ukitukana tu si moja tu, kuna miaka siku 15, miaka 30 na mfano wake. Haya mambo kusema ukweli si mambo ya sawa sawa. Nimeona niyaeleze hapa kwa sababu tuko wengi, ujumbe wangu mimi ufike. Dawa yetu kama ni dawa ya amani, dawa ya utulivu, na sote ni wamoja. Tunataka kufikisha kila mmoja alichokuwa nacho ili kuweza kumvuna mwingine. Na siku zote jaa alhaqu wa kul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Ikija haki, batili huwa inaondoka. Sasa kama haki iko kwako, batili itaondoka. Kama haki iko kwetu, batili itaondoka. Lakini bayana ni lazima tuseme. Jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.